Nilisikia baba akikupiga jana. Pole. Nani alikwambia uje huku nyumbani kwetu? Huku nyumbani kwetu baba yangu ni mkatili sana, huwa anapiga na alimpiga mama yangu mpaka akamuua. Mimi nilikuta mama yangu mapovu yakiwa yanamtoka mdomoni. Ningekuwa ni wewe, ningekimbia haraka. Baba ni mkatili, mimi mwenyewe ananipigaga kila wakati, na sina hata mahali pa kukimbilia, na ana bastola yake. Anasema ukimletea ujinga anapasua hiyo kichwa. We umetoka wapi? Na kwa nini ulikuja na baba? Na kwa nini ulikuwa unalia? Shida ni nini? Kaa mbali na baba yangu, sio mtu mzuri. Nakwambia tena, ningekuwa ni wewe, ningerudi kwetu.
Pole kwa matatizo yanayokupata na yaliyokupata. Mimi ni mke wa baba yako. Nimeolewa na baba yako na amenilipia pesa nyingi sana. Amempatia shangazi yangu. Na ndiyo maana niko hapa, siwezi kuondoka. Sina mahali pa kwenda. Baba yako ni mkatili. Jana tu nimefika. Amenipiga kibao kwa sababu nilitaka kurudi nyumbani. Lakini sina namna. Nimekubali kuolewa na yeye. Nitakaa tu na kuvumilia kwa sababu huko hata nikifa hakuna mtu ambaye ataumia. Wameshaniachia. Kwa hiyo usijali. Mimi nashukuru kwa kunikaribisha, lakini sijajua unaitwa nani. Na nataka kujua kama kuna ndugu.
Kwa nini ukuambia ndugu zako utaki? Ukakubali ukaja? Baba hatakuonea huruma. Na baba yangu mimi wakati mwingine anakuja amelewa. Anakuja na watu mbalimbali. Ndugu zetu huwa hawafiki hapa. Baba aliwafukuza, akasema hataki kuwaona. Anataka akae tu yeye na mtoto wake. Na wakati mwingine ananipiga. Labda nikimwambia kitu baba ananipiga. Sasa wewe ungekataa, usingekubali, kwa sababu utakufa kama mama yangu. Baba anapiga vibaya. Mama yangu alianguka chini, mapovu yakatoka. Wakati naenda kumshika, baba akasema kwamba mama yangu alijirusha, lakini nilisikia wakigombana na iliniumiza sana. Nilitamani nimpige baba, lakini mimi bado siwezi kumpiga.
Pole. Mimi mwenyewe ni kama tu sina ndugu. Singeweza kumwambia shangazi yangu kwamba sitaki. Shangazi yangu asingenielewa. Tayari ameshapokea pesa nyingi kutoka kwa baba yako. Na ndiyo maana ni kama nimeuzwa. Nikifa basi, hakuna mtu ambaye hata atajua mahali nilipo. Atanizika tu. Sasa nitafanyaje? Na baba yako ameniambia nikinyanyua mguu hapa ataniua. Na mimi ni bora tu nikae hapa nimsikilize. Labda Mungu anaweza akafanya njia nikapata pa kutokea. Lakini nikwambie kitu, ukisikia mtu yoyote anatoa misaada huko nje, tafadhali naomba uniambie. Unaitwa nani?
Naitwa Eric. Baba anapaki gari nje. Akinikuta nimekaa na wewe atanipiga. Kwa heri, tutaongea wakati mwingine. Mi naenda chumbani.
Sawa Eric, we nenda tusije tukapigwa wote. Mimi naitwa Catherine. Utaniita mamako mdogo kwa sababu ni mke wa baba yako.
Hivi we hujui sheria ya mke? Umekaa tu hapo kama kamzigo kametelekezwa mahali. Sikiliza nikwambie, mwanaume anapokuja unatakiwa uje umkimbilie, uangalie kwenye gari kama amekuja na mizigo uweze kushusha. Alafu ukishashusha angalia amekuja na begi gani, ushushe upeleke ndani, uje univue viatu. Umesikia? Ndo uje uniulize mume wangu na unakula nini na utaoga saa ngapi na vitu vingine. So unakaa hapo kama kifurushi ambacho kimetelekezwa mahali akijui hata mtu ambaye amekuja kukipokea ni kitu gani. Sijui kama unanielewa. Hujaja hapa kama mtoto mdogo, umekuja hapa kutumikia mwanaume mume wako, na sijakuleta hapa uje ukae eti una starehe.
Nimekuleta natafuta mtu wa kunitunza vizuri. Ile pesa niliyompa shangazi yako ni kama amekuuza kwa gharama kubwa sana. Unanisikia vizuri wewe?
Ndiyo, samahani. Samahani sana. Nimekusikia, nitafanya kama unavyotaka. Pole. Kuna vitu ulikuja navyo nikashushe.
Wacha kuniigizia wewe. Wewe nenda kakae pale, kuna vitu nalikuja. Ulikuwa umekaa hapo, ulikuwa unasubiri kitu gani? Pumbavu mkubwa wewe. Hebu nenda huko kaniletee chakula nile, sijala chakula chochote. Na kama umeunguza hicho chakula, manake sijui hata kama kupika unajua.
Nimeshindwa kupika, kulikuwa hakuna mkaa na sijui kutumia hilo jiko kubwa.
Nyamaza ng'ombe wewe, tena nitakuongeza na vibao vingine vitatu vya nguvu. Yaani nakuja nyumbani kwangu unaniambia umeshindwa kupika, ulikuwa huwezi kutumia jiko kubwa, na bado ulikuwa unalia hapa usiku mzima unataka kwenda shule. We utanipa chakula, silete upumbavu hapa, jinga mkubwa. Nilivyokuwa natoka hapa asubuhi, kwa nini hukuniuliza? Ukaniambia ni namna gani ambavyo hiyo jiko inatumika? Ulikuwa umelala pale umejitandaza, utasema panzi aliyekatwa kichwa. Utanijua vizuri. Rebeka, hizo nguo ambazo umevaa umezitoa wapi? Unajua hizo nguo ni za kipolisi? Unajua unaweza kushtakiwa wewe? Kwani unavaavaa tu? Uangalie hata ni vitu gani ambavyo umevaa. Eti Rebeka, aya, niambie, na hizo nguo ulizovaa unaenda wapi? Ama unataka kutuletea balaa hivi tuanze kukimbizana, tunakuja kukutoa polisi? Hivyo una akili timamu? Waga unakaa unafikiria ni kitu gani ambacho unakifanya? Ha? Usitake kuniambia leo umetoka huko barabarani hivyo ulivyo, kwa sababu hii itakuwa ni jambo la kushangaza sana. Unanishangaza kupita maelezo. Rebeka, hivi wewe iko kichwa chako kinawazaga sawasawa kweli? Kinawaza sawasawa kabisa eh? Jamani, wewe Sara, sijui kwa nini apate nafasi ya kuja kukuona.
Sasa Baba Dorian, mimi sasa si ndo afande, si ndo nalinda huku nyumbani. Nimeamua nianze kuvaa manguo ya kipoli. Kwanza nimelikuta kwenye mtumba lishati linauzwa, nikahangaika nalo nikalinunua kwa bei ghali. He, mama hajaniona, Mama Sara hajaniona, lakini pia angeniona mimi sasa si ninamlinda, ni jemedari. Wao unafikiri yule mlemweka pale afande Kirungu anaweza kuwalinda? Yaani mimi nina nguvu, napigana na huyo mwizi, yaani napasua hiyo kichwa yake, yaani na ngumi tu mara nne nimepiga mpaka amevimba mashavu. Nakwambia Baba Dorian, we unijui mimi eh. Kwetu tuna kawaida ya kupiga. Basi unamwona mama yangu mdogo yule, unafikiri kwa nini kapelekwa gereza? Yule aliwahi kunyonga ng'ombe, mama yangu mimi aliyenizaa, anapiga makonde hayo, akikupiga hata we Baba Dorian mwenyewe unakuwa kama yani umechanganyika.
Rebeka, sikiliza nikwambie tena, unisikie kwa makini. Naomba usitoke hapa nyumbani na hizo nguo, na pia usianze kusema kwamba wewe unatulinda. Unatulinda na nini? Mama yako alipiga kitu gani? Ha? Hizo kauli sitaki kuzisikia hapa. Kwanza huyo mama yako sitaki hata umtaje hapa, kwa sababu sitaki kumsikia. Kwa yale maisha ambayo alinipitisha, sitaki kuwa na kumbukumbu naye yoyote. Halafu sikiliza nikwambie, ninapokuwa nakwambia kitu, unatakiwa ukae na unisikilize kwa makini, iingie katika akili yako maneno ninayokuambia. Sio unakaa unaanza kuniambia kimepanda, kimeshuka, kimekatiza, kimeenda upande, kimefanya hivi. Rebeka, hiyo sitaki, hiyo tabia sitaki, sitaki kabisa, na nataka unielewe, na sitaki jirudie tena kabisa.
Sawa Baba Dorian, mi sikujua kama nakupandisha kisukari namna hiyo. Mi nilijua tu nimevaa tu mavazi twangu, sasa nimependeza hapa, niko tayari kuweza kukulinda. Unajua Baba Dorian, mimi kale kaduka nikienda kule hata kapesa hakuna. Sasa nilikuwa nimevaa haya mavazi, unajua yani naweza nikakaa pale getini, si utakuwa unanilipa kama unavyomlipa afande Kirungu? Ndo maana nimevaa haya mavazi. Lakini sasa kujieleza, unajua kujieleza, namna gani ya kujieleza inakuwa ni ngumu kidogo.
Alafu Baba Dorian, mbona Imelda akaniambia tu mimi nimependeza, akalala zake. Akaniangalia akasema kwamba tushati tumekaa vizuri. Mimi nikajua sasa hapa nimeulamba zangu na nimependeza. Kumbe mapolisi bwana. Sasa hivi sasa si ndo naona nyota nyota. Nitakwenda kuvua Baba Dorian. Sikasirike Baba Dorian. Bosi anuniwi.
Hebu toka hapa bwana.
Unajua mimi nilikuwa sijui kama hata ndo unaondoka sasa hivi. Nilitaka nikuambia ongeza bwana mchele. Ongeza mchele. Mimi napenda sana ubwabwa. Yaani ubwabwa unalika kwa staili nyingi, unalika na chai, unalika mchana, unalika usiku. Yaani ubwabwa wenyewe mimi ndo unaoutaka zaidi. Na huku unakoonekana hiki kilichoko leo ni kilo 1 tu, haiwezi kunitosha mimi. Nataka niongezeke kilo kadhaa. Kilo kadhaa. Yaani nataka nikitoka huko nje watu wakiniangalia hivi wanasema kwamba jamani, yule mwanaume anajua kumtunza mwanamke. Na ni kweli nikuambie, kwa zile pesa unazozipata hata ukiweka kilo 50 hapa hakuna tatizo kabisa. Na ndio maana nimekuja kukuambia share iongezeke zaidi, kwa sababu nataka niweze kuongezeka na mimi. Unajua baba yangu yule amekuwa akinipa chakula kidogo sana, chakula ni kidogo, na mpaka unaniona nimekonda, nimekuwa hivi kidogo, macho yatoke nje kama
Yaani tukiwa umekuja wewe ni kama umekula mfuko, ni unakula kama mfuko. Yaani sifanyi kazi nyingine, hata kuweka pesa chini siweki. Mchele kilo 15 hata wiki haijaisha umesha. Una ndugu zako huko tumboni, umeita kijiji cha kwenu kije kikae huko tumboni. Waacha nikwambie, kama unafikiri Bosco ninachuma pesa kwenye mti, nikwambie, naomba, najua linalonipiga ni kali sana, kukunja miguu pale kidogo, hata wakati mwingine hata haja kubwa itoke, ni kazi ngumu. Unapokula hiyo pesa ujue pesa haipatikani kirahisi. Nikikupeleka pale ukafanye kazi kama ninayoifanya mimi, sidhani hata kama utakaa hapo dakika 2. Waacha mchezo na pesa wewe, tena uache kunichezea kabisa. Hivi unanifanya mimi kama chuma ulete? Yaani wewe ni kula tu, ni kula tu, ni kumongosoa tu, ni kumongosoa. Ukiamua muda mpaka saa 8 usiku unaamka unakula ubwabwa. Wewe huwa uli kwenu ulikuwa uli ndoa itanishinda.
Yaani kumbe ulikuwa unataka kuniacha. Unataka kuniacha niende wapi? Unaona kuna mtu mwingine anaweza akanioa sasa hivi? Nikwambie tu, nikwambie Farida, hakuna mahali ninapoenda. Wewe ndo mume wangu mpaka kiama. Tunaweza tukakaa hapo chini tukaomba wote, lakini kula ni lazima, ni mpaka haya macho yatumbukie ndani. Unajua ukikonda bwana, macho yanakaa hapo nje, utasema ya chura. Na mimi siko tayari. Nikwambie tu mpenzi wangu, huko nyumbani kwa baba yangu tayari nimeaga, nikijua kwamba tayari mimi nimeolewa, nimetoka katika lile kundi la wanawake wasioolewa. Nimekaa kwa muda mrefu nikiwa nasubiri ndoa, alafu wewe unakuja kuniambia tu ujinga kwamba eti nataka nikuache. Nakula sana. Hili tumbo nategemea ni kitu gani ambacho nitakachonifanyia zaidi ya kukipa chakula? Mume wangu kipenzi, kukuvumilia tu wewe na hizo harufu ulizokuwa nazo na hizo ndevu. Nahitajika nile sana sana, yani nishibe.
Nimeshagundua mpango wako na baba yako ilikuwa ni kunifilisi kumbe. Kwa hiyo yani umekuja hapa kafuko kadogo kanataka kuja kula kila kitu katika nyumba yangu. Wacha nikwambie, anza kujiandaa kuanzia kesho asubuhi, tutakuwa tunatoka wote. Kuomba ni kuomba, na kila mtu atakula kile alichokusanya. Sasa tutaona nani ambaye atapata pesa zaidi. Umesikia? Yani we Farida, Farida, nimegundua mchezo wako na baba yako ni kuja kunifanya niwe masikini. Nimeomba kwa miaka mirefu, miaka mingi sana, sijui nikwambie kitu gani. Na hii harufu nafikiri isingekuwepo, hii harufu nafikiri ingeweza kuvutia pesa. Kama yani naweza nikakurudisha uondoke tu, kwa sababu hata mimi naona karibia unataka kunishinda. Unanishinda kwa sababu mmekuja kunifanya niwe maskini. Naenda tu, rudi kwenu.
Ende wapi? Wapi? Hakuna mahali ambapo ninakwenda mzee. Yaani ni mimi na wewe mpaka kiama, na utanitunza. Nitakuja kukusaidia kazi. Kuomba tu, kuomba, kukaa katika lile jua. Tayari mimi jua limeshanibariki na kunibadilisha na rangi, kwa hiyo wala hata sijali.
Nitakuja pale tukae tuombe vizuri. Wasubiri, utaona njia yangu.
Mwenzangu, mbona unazidi kupendeza jamani? Kama ukufukuzwa kazi, yaani mimi nazidi kupauka, wewe unazidi kupendeza eh? Ndugu yangu, nimeenda kwa bosi, nimezungumza na Bosco, lakini Bosco ni kama ananiona mimi kama kinyesi. Alivyonifukuza Dajaki, nakwambia amenifukuza yule mwanaume. He, naomba tu nisaidie, nitafutie yule mtaalamu. Sina njia nyingine zaidi ya yule mtaalamu. Kwani huyo mtaalamu alienda wapi? Mbona hapatikani siku hizi? Dajaki, siku hizi umeishiwa sera. Ina maana kweli unashindwa kumpata mtaalamu wa kunisaidia kuyasuka mambo yangu eh, Dajaki? Ama mwenzangu, kwa sababu wewe unaweza kuwa umeshapata maisha yako yanaenda vizuri kwa sababu unavyong'aa kila siku ninavyokuacha unazidi kung'aa eh? Ama jamani, wewe Bosco anakutunza, mimi ndo kwanza kanitupa huko nyuma. Nielewe, kwa sababu hata msaada wenyewe kunisaidia unisaidie.
Teresa, nakwambia tena, utahangaika, utahangaika kutembea kutwa kucha na viguu na njia. Dajaki, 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 Dajaki. Mimi dada yako nimeolewa, nimezaliwa na nyinyi eh? Mpaka ushakuja kunifanya nimesema sasa tumeolewa, nimezaliwa na nyinyi. Sikiliza nikwambie we Teresa, naenda katafute kazi ya kufanya ndugu yangu, na ulivyokuwa hauna bahati, sijui kama hata kazi yenyewe utapata. Mimi mwenzako sasa hivi pesa ninayo, pesa sabuni ya roho, ukiishika tu unang'aa. Unakuja tu kunisumbua na kunipigia kelele, utajiri wangu sijui unataka kuuchukua. Watu wanaposema kwamba muwe na watoto, watoto ni faida, muwe mnafikiria Mimi kale kabinti nilikuwa nakaa nacho nyumbani, kameolewa, nimepewa mahari pesa nyingi eh? Sihitaji hata kufanya kazi kwa huyo Bosco, nikaanze kukaa naanza kumlilia binadamu mwenzangu kwamba nataka kazi. Hey.
Dajaki, yule mtoto mbona alikuwa mdogo? Dajaki, umewezaje yule mtoto mdogo bwana? Si ulisema anasoma yule? Ulikuwa unamtafutia ada, ilikuwaje tena ada ukagairi? Sasa hivi umemuoza. Haya Dajaki, nisaidie basi mwenzako, mimi nyumbani maisha yangu magumu, heka heka. Majirani wenyewe hata anajibembeleza wapi, hawanisaidii kwa chochote. Yaani wanazidi tu kufanya maisha yangu yanazidi kuwa magumu zaidi. Dajaki, nisaidie mwenzio, nipatie basi hata pesa kidogo nikanunue sukari kidogo jamani, na mie ninywe chai. Yaani tokea lini ile tumbo hata lijapata maji ya moto na yenye utamu utamu. Ndugu yangu, nachemsha maji ya moto na kunywa tu hivyo basi, shughuli inaisha. Dajaki, nione huruma mwenzako basi, hata nikanunue mahindi nisage nipate unga, mboga nitadunduliza eh? Dajaki,
Yaani nikatoe pesa yangu nije nikusaidie kwa kazi gani ambayo ulioifanya? Kazi ya kuzunguka katika majumba ya watu eh? Sikiliza nikuambie wewe Teresa, nenda katafute kitu cha kufanya. Hata kama nikikupa pesa leo bado haitokutosha, na kesho tena utakuja unaomba. Alafu pili, tafuta mtu zaa naye mtoto, siku hizi faida. Kama utaki utajua mwenyewe, ama basi wewe unaweza ukaolewa. Kwani unahangaika na kitu gani? Mbona upo upo tu? Teresa, nakwambia ndugu yangu, huna rangi ya bahati, huna bahati. Mikosi kila siku imekujaa, dajaki hiki dajaki kile. Yaani pindi nilipoachana na wewe, urafiki wa kinafiki na wewe, ndipo ambapo baraka zimekuja zikabubujika. Kila wakati tu una kazi ya kuniambia dajaki kwa waganga, kwa waganga. Ha? Ndugu yangu, wewe ndo unaendaga kuniloga. Sasa hivi sitaki marafiki eh? Niache bwana we, naenda na shughuli zako huko. Huyu
Dajaki, sikuamini kama leo ningekuwa sina maana kwako hata kidogo. Leo hakuniita cha usiku eh? Kwa sababu ya ngozi yangu. Haya, cha mchana cheupe cha asubuhi. Ngoja tuone hizo pesa zitakavyoisha na ninavyokujua. Shauri yako, mwangalie kwanza. Dada mkubwa, akili una, unategemea mtoto wa mtu uje umuuze ndipo uweze kupata pesa. Tutaona utakapofika na hizo pesa za dhuluma. Mwangalie kwanza.